Hisa Kiganjani tumeileta kwa ajili ya kutatua changamoto ambayo ni kubwa sana, na labda niseme kwamba changamoto mbili. Ya kwanza ni kwamba madalali, kampuni za madalali wa masoko ya hisa wote wako hapa Dar es Salaam, lakini kwa jinsi tunavyoilivyo ni kwamba Tanzania ni zaidi ya Dar es Salaam. Nchi hii ni kubwa na imetapakaa kila sehemu na wananchi wetu wako kila sehemu. Kwa hiyo si lazima sana kwamba yeyote anayetaka kununua hisa au hati fungani ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam lazima aje amwone dalali wa soko la hisa aliyoko Dar es Salaam.
Mradi wa Hisa Kiganjani unawawezesha wawekezaji katika soko la hisa kuweza ku access soko letu kwa kutumia simu zao za mkononi na vile vile kwa kutumia internet. Sasa hivi kwa ujumla, kabla huu mradi haujaanza kulikuwa kuna wanahisa kama 600,000 hivi. Tunategemea kwa kipindi cha kama mwaka mmoja hivi kidogo tuweze kuongeza kama wanahisa 500,000. Tunadhani tunaweza tukafikia hili lengo kwa sababu ya matumizi ya simu za kiganjani kwa Tanzania yako kiasi cha juu sana.
Na kwa sisi tunavyoona ni kwamba idadi hiyo sio kubwa ukilinganisha na wingi wa watu katika nchi yetu, na fursa za kuwekeza katika hizi kampuni ni kwa kila mwananchi aliyoko katika nchi hii. Na moja kati ya changamoto zimekuwepo siku zote imekuwa ni jinsi gani ambavyo mtu anaweza kupitia mchakato wa kuweza kufungua akaunti hapa na kuanza kuweka pesa zake, na hiyo imepelekea idadi ya wawekezaji katika soko la hisa kutokuwa kubwa sana. Kwa hiyo ili kuongeza ile investor base au kuwapa wananchi wengi zaidi fursa ya kuwekeza katika soko la hisa, kufungua akaunti za kiuwekezaji ili kutoka hii 600,000 kwenda kwenye idadi ambayo ni kubwa zaidi, tumeona kwamba hili liwe moja kati ya suluhisho ya kufanya hivyo. Kwa hiyo sasa hivi popote pale mtu alipo, either ana smartphone au hizi simu ambazo wanaziita simu za vitochi, ambapo unaweza kwenda kwenye USSD code ukaweza kufungua akaunti na baadaye kuwekeza.
Mfumo huu ambao unatambulika kwa jina la MTP, Mobile Trading Platform, upo katika aina tatu za upatikanaji. Unaweza ukaupata kwa kutumia web, kwa maana unaenda katika tovuti ya soko la hisa na utakuta kodi imeandikwa Hisa Kiganjani. Ukibonyeza itakupeleka kwenye web ambayo utaweza kuaccess soko la Dar es Salaam soko la hisa Dar es Salaam popote ulipo. Lakini also mfumo huu unapatikana kwa kutumia USSD short code. Ukipiga namba *152*152*00 malipo ya serikali namba 6 utakuta menu imeandikwa DSE. Ukiingia utakutana na vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na soko, na ukiwa kama mwekezaji unaweza uka access soko. Lakini pia unaweza kupata kwa kutumia smartphones ambazo tunazo. Ukiingia katika smartphone uta download app ambayo imeandikwa DSE Hisa Kiganjani na utaweza kuaccess soko la hisa la Dar es Salaam. Ukiwa kama mwekezaji, baada ya kuingia katika channel hizo ambazo nimezitaja, hatua kubwa ambayo utakutana nayo ni hatua ya kwanza ni wewe kujiunganisha na National Identification Database, yani data ya Watanzania ambayo iko kwa vitambulisho vya taifa. Kwa hivyo utaweka kitambulisho chako cha taifa, utaulizwa maswali mbalimbali based na kitambulisho chako cha taifa. Baada ya kuvuka maswali hayo, system au mfumo utakupa akaunti ya uwekezaji na namba ya siri ambayo utaitumia unapotaka kufanya miamala. Kwa hivyo kufungua hiyo akaunti utafungua muda wowote, iwe usiku, mchana, uko popote, as long as ukiwa wewe ni Mtanzania na una kitambulisho cha taifa, basi unaweza kufungua. Kwa hivyo baada ya kufungua akaunti yako, system itakuuliza kama unataka ufanye miamala yako kwa namna gani, kwa kutumia benki, kwa kutumia simu, yani kama ikiwa ni malipo yako. Lakini ukishakuwa na akaunti yako ya uwekezaji ukawa na neno la siri PIN ambayo umepewa baada ya kupass maswali ambayo umeulizwa NIDA, ni kwamba sasa unaweza kuja kuweza kuweka oda kwa maana ya kuweza kununua na kuuza hisa zako ambazo unazo na ukalipa malipo yako kwa kutumia simu.
Tunafikiri kwamba kwa siku zijazo Watanzania wengi zaidi wataendelea kushiriki katika soko la hisa, na hivyo itasaidia hata kutekeleza sera za serikali kama vile sera ya financial inclusion ya ushiriki wa Watanzania wengi zaidi katika tasnia ya kifedha, lakini vile vile kuna inclusive economic empowerment kwa maana ya ukuaji wa uchumi ambao ni shirikishi zaidi, unawezesha Watanzania wengi zaidi kushiriki. Kwa hiyo yote hayo tunaona kwamba sisi kama soko la hisa kuweza kuisaidia serikali katika kutekeleza baadhi ya sera zake, uwepo wetu ni moja kati ya tools za kimsingi sana kuwezesha hayo kutokea.
Ayo yo yo yo, ah, Hisa Kiganjani, aiye iye iyelele mama, wekeza kiganjani, mtaji dalali, mambo na malizia kiganjani, we unasubiri nini? Hata ukiwa safarini unaweka kiganjani. We mama, wekeza kiganjani. We baba, wekeza kiganjani. Walimu, kwa pamoja tunaweka vijana. We mama ntilie, wote wakulima tunaweka hisa kiganjani. Watumishi wa umma, mashirika binafsi, wafanyabiashara, wekeza kiganjani.
DSE Hisa Kiganjani, tunatengeneza nafasi zaidi.